Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Biblia inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu,
Hata walipokwisha kumuomba Mungu,
mahali pale palikusanyika pakatikiswa,
mahali pale walipokusanyika pakatikiswa,
wote wakajaa Roho Mtakatifu,
wote wakajaa Roho Mtakatifu,
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hawa ni Wapentekoste wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mitume ambao sisi tulipokea kwao. Walimpa nafasi Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo yao walimkubali, walimkubali. Maana Yesu aliwaambia msitoke hapa, msitoke mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Na wao wakatii, hawakutoka. Ile siku ya Pentekoste ndipo Roho akashuka juu yao. Hapa sasa wanatembea wakiwa na Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ametenda muujiza wa kumfanya mtu aliyekuwa anapata umri wa miaka 40 hatembei. Roho Mtakatifu alimuumba, vifundo vya nyayo ya miguu yake vikaumbika, akaanza kutembea na kurukaruka. Yesu asifiwe sana. Maana hakuna muujiza bila kuwepo Roho Mtakatifu. Hakuna kuinuliwa bila kuwepo Roho Mtakatifu. Hakuna kushinda vita vya kiroho bila Roho Mtakatifu kuwepo. Hakuna milango ya kutokea katika maisha ya muamini bila milango ya Roho Mtakatifu kutokea. Sasa ndio utagundua wakati wanawatisha mitume baada ya muujiza kutokea, wakasema huu ni muujiza mkubwa, watu wote wataenda nyuma yao. Sasa hawa tuwatishe wasilihubiri hili jina, wakae kimya. Maandiko yanasema Petro na Yohana wakijaa Roho Mtakatifu wakasema hatuwezi kunyamaza kunena tuliyoyaona, kunena tuliyoyaona, hatuwezi kunyamaza. Kwa hiyo kulikuwa na ushindani, na Yesu anapoeleza umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu ni sababu ya ushindani tunaokutana nao. Anataka tujazwe Roho Mtakatifu, tuwe na uwezo wa kwenda pasipowezekana, kufika mahali pasipowezekana. Hii ndio sababu anasema kila muamini ajazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile vitisho viliwagusagusa mitume, ikabidi wakusanyike. Walipokusanyika wakatiana moyo, wakaambiana, jamani, si mmesikia? Sasa hapa tunatakiwa tumwambie Baba kwa ajili ya vitisho hivi. Walipokwisha kuomba, Biblia inasema Roho alishuka. Roho alishuka, yani katika nguvu ya uumbaji, mamlaka ile ile iliyomtengeneza yule mlemavu, minyayo vya miguu yake Vikashuka, kaanza kurukaruka. Hiyo nguvu ikashuka mahali walipokuwa wamekusanyika. Acha Bwana. Bwana asifiwe sana. Hii nguvu naipenda sana. Naipenda nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaposikia kwamba mahali walipokuwepo palitikisika, wewe unafikiri kuna pepo alibakia hapo? Kuna matatizo yalibakia hapo? Maana yake hiyo ni nguvu inayokausha, ni nguvu inayoangamiza kila silaha ya adui, kila njia ya adui, kila milango ya adui ilifyekwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu wa Pentekoste tunaishi na Roho Mtakatifu. Tunaishi na Roho Mtakatifu kwa sababu ndio mbeba majibu yetu. Ndio mbeba majibu yetu. Roho Mtakatifu ndio mbeba majibu yetu. Roho Mtakatifu ndio muumbaji. Pokea neema hii ya Roho Mtakatifu. Pokea neema hii ya Roho Mtakatifu. 2026 uwe wa pekee. Uwe wa pekee. Kazi ya mikono yako iwe ya pekee. Maisha yako yawe ya pekee. Uwe kielelezo kila utakapofika. Uwe alama ya Mungu aliye hai. Hey, Mungu aumbe, Mungu aumbe, Mungu aumbe jambo jipya. Mungu aumbe jambo jipya. Mimi naamini Roho Mtakatifu akishuka lazima watu wabadilike, maisha yao yabadilike, tabia yao ibadilike, mwenendo wao ubadilike, ukiri wao ubadilike. Ndio sababu aliposhuka pakatikisika, wakajaa roho ya ujasiri. Kila mmoja alikoenda hakunyamaza. Maana hofu ziliisha, mashaka yaliisha, wasiwasi iliisha. Kila mmoja akasema niko mahali sahihi, niko mahali sahihi. Ile nguvu ilileta neema ndani ya kanisa, watu wakabarikiwa. Milango ya baraka. Biblia inasema vitu vyote vikawa shirika, kanisa likajaa roho ya furaha, roho ya furaha ikajaa kanisa lote. Hey, ilikuwa ya pekee. Na mimi ninavyoviamini, Yesu hajabadilika. Hajabadilika. Yesu hajabadilika. Kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Mungu akupe ujasiri. Mungu akupe ujasiri. Na kuambia hata adui kama natisha, ujasiri wako utafanya adui ayeyuke. Ayeyuke. Na uone milango mbele yako yote iko wazi. Matendo ya Mitume 1 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa kwanza.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Kwa sababu jamii Ambayo Luka alikuwa anawaandikia walikuwa wanamjua Yohana ndiye mjumbe wa kweli aliyekuja kutangaza tengenezeni njia ya Bwana. Kwa hiyo anaanza na ujumbe wa Yohana ya kwamba yeye aliwabatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu, maana yeye anayebatiza kwa Roho na moto amekwisha kuja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi ya Yesu, ndio kazi ya Yesu. Nakwambia Yesu akiingia ndani ya mtu, huyu mtu lazima abadilike, akili yake ibadilike, maneno yake yabadilike, mwenendo wake ubadilike, msimamo wake ubadilike, na namna ya utumishi kwa Mungu lazima ubadilike. Hii ndiyo sababu inaonyesha Yesu anatawala. Sasa ukisema Yesu anatawala, maneno yako hayajabadilika, mwenendo wako haujabadilika, na tabia zako hazijabadilika, wewe hujabatizwa. Eh? Yesu asifiwe. Nini maana ya kubatizwa? Maana ya kubatizwa. Maana ya kubatizwa ni kukubali mimi ni mali ya huyu. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo tunapobatizwa kwa ubatizo wa Yesu Kristo, maana yake tunatangaza sisi tumemtambua huyu ndiye Bwana wangu. Sina Bwana mwingine zaidi ya huyu. Tatembea kwa nguvu yake, tatembea kwa mamlaka yake, nitashinda vita kwa uwezo wake. Ndiyo maana imani, hatui na imani zetu, lakini tunakuwa na imani ya Yesu juu ya yale tunayo.